Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Wabunge, tuendelee na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Na sasa ni Wizara ya Maji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, anauliza je, ni lini mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Tarime utakamilika? Swali linaelekezwa Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wananchi wa mji mdogo wa Tarime wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi wa maji wa Mserereko Nyandurumo, visima vitatu, Rebu Jeshi la Wokovu na Viambwi na bwawa la maji Tangota. Vyanzo hivi vyote vinazalisha wastani wa lita 1200 kwa siku, wakati jumla ya mahitaji ni lita 6000 za maji kwa siku. Utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utaweza kuhudumia maeneo yote ya mji wa Tarime kwa kuzalisha wastani wa lita 6500 kwa siku ambazo ni zaidi ya mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Tarime, serikali imepata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya miji itakayonufaika na mkopo huo ni mji wa Tarime ambao utatumia chanzo cha Ziwa Victoria. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi na wakandarasi wanatarajiwa kuwepo eneo la mradi ifikapo mwezi Aprili mwaka 2021 na ujenzi wa mradi unatarajiwa kuchukua miezi 24.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru serikali imekiri kabisa kwamba wananchi wa Tarime wanapata 20% ya maji. 20% ndio wanaopata maji. Na hii tatizo la maji, Mheshimiwa Spika, ni Tanzania nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi ambao ni miradi ya muda mfupi, visima virefu, mradi wa bwawa la Nyanduma ambao tumekuwa tukitengea fedha lakini haziendi, na miradi mingine kama ya Gamasara na kwingineko kwa Tarime mji, ningependa kujua ni lini serikali itaenda kuchimba vile visima 23 ambavyo wameahidi kuanzia mwaka 2016 viweze kuwa suluhisho la muda mfupi kwenye kata ya Kitare, Nyandoto, Kenyamanyori, Nkende wakati kusubiria mradi wa Ziwa Victoria. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, na jana wakati wameweka mpango hapa, serikali imekiri kabisa kwamba imepeleka maji vijijini kwa 70.1%. Wamechimba maji mradi 1423 ambapo vina vituo
Mheshimiwa Esther, naomba uulize swali tafadhali.
131,000. Kwa Rorya tuna mradi mkubwa kule Kirogo ambao umetumia zaidi ya bilioni 1.3. Ulitakiwa kuwa na vituo 27 lakini vinatoa vituo vitatu tu.
Swali Mheshimiwa, uliza swali.
Ni lini sasa serikali itahakikisha maji yanatoka kule Kirogo kwa vituo vyote 23 na sio vituo vitatu tu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza. Serikali Inaendelea kuhakikisha kuona kwamba wananchi wote wanaenda kupata maji safi na salama na ya kutosheleza kwa maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alikuwa ziara hapo Tarime na aliweza kuwasiliana na kuambatana pamoja na mbunge wa Tarime mjini ambaye ni mbunge Kembat, lakini vile vile mbunge wa Tarime vijijini Mheshimiwa Naibu Waziri Waitara, na Mheshimiwa Waziri ametoa ahadi kuhakikisha kuona kwamba hivyo visima vyote vitachimbwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5, na kwa kuanza katika mwaka huu wa fedha ujao visima vinakuja kuchimbwa na maji safi na salama yatapatikana bombani kwa wananchi wote wa Tarime.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa ziara yake aliyofanya ndani ya jimbo langu la Rorya, ikiwa ni pamoja na maelekezo ya mradi wa Kirogo kwamba mkandarasi aliyetekeleza ule mradi kwa kiwango cha chini achukuliwe hatua. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa maamuzi makubwa na mazuri aliyofanya kipindi alipofanya ziara yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mradi huu wa maji unaotoka Ziwa Victoria kwenda Tarime unaanzia ndani ya jimbo langu la Rorya, zaidi ya kata 11 na vijiji zaidi ya 28 vinategemea kufaidika na huu mradi. Je, niulize, serikali haioni sasa kuna umuhimu wake wa kuanza kutekeleza mradi huu hata kama ni kwa awamu ili kutatua changamoto za mradi huu wa maji ambao kimsingi utashughulika na jimbo la Rorya, Tarime vijijini na Tarime mjini?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge jimbo la Rorya. Serikali tayari tumeweka mikakati kuona kwamba tunakuja kutekeleza maeneo yote ambayo yana shida ya maji, na kwa jimbo la Rorya Mheshimiwa mbunge, wizara tayari ipo kwenye michanganuo ya kuleta fedha katika maeneo hayo, na nikuambie tu kwamba baada ya hapa, baada ya bunge hili, fedha awamu hii inayofuata jimbo lako pia imezingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa miaka mingi wananchi wa jimbo la Handeni mjini wamekuwa wakiishi katika dhiki kubwa ya maji. Ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Handeni Trunk Main kutoka Mto Ruvu kwenda Handeni?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, nimpongeze naibu wangu waziri kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mimi naishi Tanga, najua moja ya changamoto kubwa ni eneo la Handeni, na serikali imeainisha miji 28 na tumekushapata fedha dola zaidi ya milioni 500 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mbunge, tupo katika hatua ya manunuzi. Ndani ya mwezi wa 4 wakandarasi wote watakuwa site katika kuhakikisha tunajenga miradi mikubwa, na azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria umekwisha fika mkoani Tabora. Jimbo la Tabora mjini ni moja kati ya wanufaika wa mradi huo. Je, ni lini serikali itaanza usambazaji wa maji katika jimbo la Tabora mjini ili wananchi wa maeneo ya pembezoni ambao hawana maji kabisa waweze kunufaika na mradi huu?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo.
Spika, nikushukuru sana, lakini moja ya ahadi kubwa sana kwa wananchi wa Tabora ni kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuyaleta Tabora. Ni jambo kubwa ambalo amelifanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na ahadi hiyo imetimilika.
Mheshimiwa Spika, mradi huu ni zaidi ya bilioni 600 na sisi kama wizara mradi tumeukamilisha na tumesevu zaidi ya bilioni 25. Fedha zile zilizobaki zote zitatumika kwa ajili ya usambazaji wa maji, wananchi wote ambao hawana maji katika eneo la Tabora waweze kupata huduma ya maji. Na kazi hiyo imekwishaanza na wakandarasi wako saiti kwa ajili ya uendelezaji. Asante sana.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mradi wa maji wa Rwakajunju uliopo Karagwe nimeshauliza sana katika bunge la 11, najibiwa mradi huo unatekelezwa hivi karibuni, lakini hadi sasa bado haujatekelezwa. Nini majibu ya serikali kuhusu mradi huu ili kuwatoa ndoo akina mama wa Karagwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge viti maalumu kama ifuatavyo. Mradi huu utatekelezwa katika awamu ya fedha ya mwaka 2021 2022 kwa awamu.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa.
Swali linauliza, je, ni lini utekelezaji wa mradi wa maji kwa vijiji 57 vya wilaya ya Kyerwa utaanza kwa kuwa usanifu wa kina wa mradi huo umeshakamilika? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Maji. Naenda kujibiwa na Naibu Waziri Maryprisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Seba Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Kyerwa, serikali katika mwaka wa fedha 2019-2020 kupitia programu ya P4R na programu ya malipo kwa matokeo PBR imetekeleza miradi ya maji katika vijiji vya Mkwenda, Rugasha, Kindechenchura, Kaikoti, Rwensinga, Kayengi pamoja na sehemu za makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Aidha, kwa mwaka huo ukarabati wa visima virefu na vifupi umefanyika katika vijiji vya Kibale, Nyamiaga, Magona, Rutunguru, Kihinga, Rwenkende, Kyerwa, Mirambi na Nyakakonyi, ambapo wananchi wapatao 51,025 wananufaika na huduma ya maji safi. Utekelezaji wa miradi katika vijiji tajwa hapo juu, sehemu ya utekelezaji katika miradi ya vijiji 57. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha vijiji vilivyobaki kati ya 57 vya wilaya ya Kyerwa vinapata huduma ya maji katika mwaka wa fedha 2020-2021, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 1.56 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji 12 vya Runyinya, Nkwenda, Nyamweza, Rubwere, Karongo, Itere, Muleba, Chanya, Muhurile, Kimuli, Rwanyonga na Chakalisa. Pia vijiji hivi viko ndani ya vijiji 57. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaendelea kutekeleza ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji 35 vilivyobaki ili kukamilisha utekelezaji wa miradi wa vijiji 57.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nipongeze serikali kwa juhudi za kuwapatia wananchi wa jimbo la Kyerwa maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijauliza maswali, kwenye majibu aliyotujibu kuna sehemu ambapo hapako sahihi. Kijiji cha Kibale, kijiji cha Nyamiaga na Magoma hakuna kisima ambacho kimechimbwa. Kwa hiyo hiyo taarifa sio sahihi na majibu aliyonipa. Swali la kwanza, Mheshimiwa Waziri, huu mradi ni muhimu sana kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Kyerwa. Unanihakikishia kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 mtatenga pesa kwa ajili ya mradi huu ili uweze kutekelezwa? Swali la pili, ziko kata ambazo haziko kwenye huu mradi, kata ya Bugomora, kata ya Kibale, Mrongo pamoja na Businde. Hizi kata serikali ina mpango gani wa kuzipatia maji ili na wao watoke kwenye adha wanayoipata? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicholaus kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza, pesa kwenye mwaka wa fedha ujao kwa mradi huu mkubwa, Mheshimiwa Mbunge, serikali azma yetu ni kuhakikisha kuona miradi hii yote tunaitekeleza kwa wakati. Hivyo katika mwaka wa fedha ujao 2021 na 22 mradi huu utapatiwa fedha kwa awamu na utekelezaji wake utaanza mara moja. Lakini katika hizi kata ambazo amezitaja Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba tutahakikisha maeneo yote ambayo yana matatizo ya maji, maji yanapatikana. Kwa mradi huu mkubwa ambapo bomba kubwa litapita, michepuo ya maji pia itazingatiwa, na kwa maeneo ambayo michepuo haitafika kwa urahisi, basi ujenzi na uchimbaji na ujenzi wa visima pia utazingatiwa katika mwaka wa fedha ujao.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee na swali la Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa Nanyumbu.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa Nanyumbu. Je, ni lini utekelezaji wa mradi wa kutoa maji mto Ruvuma kwenda mji wa Mangaka utaanza? Swali linaelekezwa Wizara ya Maji. Naibu Waziri Maryprisca Mahundi anaenda kujibu swali hilo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Moja ya mji unaonufaika na mkopo huu ni mji wa Manyaka. Kwa sasa mradi upo katika hatua za manunuzi ya wakandarasi, wanatarajiwa kuwepo eneo la mradi kwa kwanza utekelezaji mara ifikapo mwezi Mei 2021 na utekelezaji wa mradi ni muda wa miezi 24.
Mheshimiwa Yahya Ali Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, ila naomba yafanyike masahihisho. Ni mji wa Mangaka, sio Manyaka. Ni mji wa Mangaka. Mheshimiwa Naibu Spika, maswali yangu mawili ni kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kuwa mradi huu wa kuvuta maji kutoka mto Ruvuma kwenda mji wa Mangaka unaanzia kata Masuguru, unapita kata Nanyumbu, kata Chipuputa, kata Mangaka, Kilimani Hewa hadi Sengenya ambapo matenki yatajengwa. Swali, je, vijiji vitakavyopitiwa na bomba hili vitanufaika vipi na mradi huu? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba mradi huu utachukua miaka miwili na wananchi wa jimbo langu wana shida kubwa ya maji. Serikali ina mpango gani wa dharura wa kuwanusuru wananchi wao wakati wanasubiri mradi ukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ameuliza kwa sababu mradi wa Ruvuma utapita kwenye hizi kata tano alizozitaja, vijiji vitanufaikaje? Kama tunavyofahamu sera ya maji hairuhusu kijiji cha B kianze kupata maji A kikarukwa. Nipende kusema kwamba vijiji vyote ambavyo mradi huu utaupitia basi watapata maji kwa sababu lile bomba kuu litaruhusu michepuo kwa vijiji vile vinavyopitiwa. Lakini vile vile umeongelea swala la muda mfupi. Mradi huu tunautarajia uchukue miezi 12 na tunatarajia uanze mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Mbunge, hii kazi itafanyika kwa kasi kwa sababu tayari fedha zipo, hivyo itakuwa ni kazi ya muda mfupi na maji yataweza kuwafikia wananchi wetu kwa wakati.
Asante sana. Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
pamoja na jitihada kubwa za serikali kumaliza maji katika mji wa Tunduma, bado changamoto kubwa imebaki kuwa kukosekana kwa chanzo cha uhakika katika mji wa Tunduma. Je, nini mkakati wa serikali wa kutekeleza ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi wa kuvuta maji kutoka chanzo cha uhakika kilichopo katika mji wa Ileje? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha uhakika cha maji kwa mji wa Tunduma kama alivyoongelea chanzo cha maji kutoka Ileje, feasibility study inaendelea kufanyika na mara itakapokamilika basi mradi ule utatengewa fedha kwa awamu na utekelezaji utaanza mara moja. Lakini vile vile kwa nyongeza pale Tunduma, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeshafika na kuona namna gani iwe bora kuona maji sasa yanaweza kupatikana kwa sababu miundombinu ya awali tayari ilikamilika. Mheshimiwa mbunge, niseme tulishaweza kumpa maelekezo meneja wa maji mkoa RUWASA, na yule injinia ni injinia ambaye tunamtegemea katika wizara na anafanya kazi vizuri sana. Hivyo ni kuhakikishie maji katika mji wa Tunduma yanakwenda kubaki historia kuwa shida ya maji.
Mheshimiwa Waziri, unaweza kupata picha ya tatizo la maji. Unawaona waheshimiwa wabunge wengi kabisa wamesimama hapa, lakini sasa hawezi kupata fursa wote ya kuuliza. Mheshimiwa Vita Kawawa.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Namtumbo kule tuna miradi ya maji yenye takriban miaka 8 bado haijakamilika na kuna changamoto ya ukamilifu wa miradi hiyo hasa vifaa na mabomba. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuwa tayari kuongozana na mimi kabla ya bunge la bajeti kwenda kuona miradi hiyo na changamoto yake na kuona jinsi gani atatuongezea nguvu kukamilisha miradi hiyo?
Mheshimiwa Vita Kawawa, unataka kuongozana na naibu waziri au waziri? Ni yupi uliyemuomba kati yao?
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa Waziri, majibu kwa maswali haya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna anavyojibu maswali vizuri, lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Kawawa kwa kazi kubwa anayoifanya Namtumbo. Kubwa mimi nipo tayari kuongozana na wewe, lakini pia kwa mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo tumeainisha changamoto ya maji na tumewapatia zaidi ya bilioni 8 na katika wilaya yako tumeipa 1.3 bilioni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Kwa hiyo tunamtaka mhandisi wa maji wa Namtumbo aache porojo, afanye kazi kuhakikisha wananchi hao wanaweza kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri anajua mradi wa maji wa Bunda umetumia zaidi ya miaka 13. Tayari maji yameshatoka Ziwa Victoria. Kata 7 za mjini mmeanza kueneza mtandao wa maji na takribani milioni 300 zilienda. Nachotaka kujua kama mbunge senior wa eneo lile na kipenzi cha wanabunda, lini kata 14 zitapata maji safi na salama?
Sasa Mheshimiwa Esther, kipenzi cha wanabunda ni wewe au ni mbunge wa jimbo la Bunda? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum, kuhusiana na Bunda mradi uliokaa kwa miaka 13. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji lengo letu ni kuona kwamba tunaleta mapinduzi makubwa sana Kuona maji sasa yanakwenda kupatikana. Miradi hii ambayo miundombinu imekamilika bado maji hayatoshelezi. Wataalamu wanaendelea na kazi na tutahakikisha maji yanaenda kupatikana. Na nipende kusema kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo alishafika kwangu mara kadhaa, na swala hili tutakwenda kulitekeleza haraka iwezekanavyo, na kwa sababu ziara yangu baada ya hapa ni kuelekea ukanda huo, basi Bunda napo pia nitafika na maji yatapatikana.
Waheshimiwa wabunge wote nawaona, lakini sasa muda wetu kidogo unaleta changamoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, watauliza wale waliotangulia. Kwa hiyo mniwie radhi. Mheshimiwa Anton Mwantona.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii, lakini kabla ya yote nipongeze sana Wizara ya Maji. Napongeza Wizara ya Maji, naibu waziri alikuja kwetu Rungwe jimboni, ametembelea miradi, ameona matatizo ya maji kwa wananchi wa Rungwe. Naomba niulize swali langu. Je, ni lini mradi wa maji wa mji mdogo wa Tukuyu utaanza kutekelezwa, hasa baada ya naibu spika kutembelea na kutuahidi pale, lakini pia upembuzi yakinifu ulishafanyika?
Umeshauliza swali mheshimiwa, umeshauliza swali.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantona mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mji mdogo wa Tukuyu tunafahamu kabisa miundombinu yake ni chakavu na idadi ya watu imeongezeka. Tayari maelekezo yapo kwa meneja wa maji mkoa wa Mbeya na ameshaanza manunuzi ya vifaa vya kazi, na kufikia mwezi wa tatu kazi zitaanza kufanyika pale Tukuyu na upatikanaji wa maji unakwenda kuboreka.
Waheshimiwa wabunge, hayo maswali yametosha kwa Wizara ya Maji, isipokuwa kuna swali la pili la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ambalo aliuliza kuhusu Rorya, lilijibiwa swali moja. Nadhani unaweza kulijibu kwa sababu nimekuandikia hapo karatasi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu langu la awali ambalo ni jibu langu la msingi, eneo la Rorya visima hivi vitatu kwa sasa hivi vinapata maji kati ya 27. Kati ya 27. Vijiji hivi vinakwenda kupatiwa huduma kupitia mwaka wa fedha 2021/22, lakini vile vile tayari wahandisi wetu wa eneo lile wanaendelea na hii kazi, na visima vile ambavyo vilisalia vinakwenda kuchimbwa na kuhakikisha kuona kwamba vinakwenda kutoa maji ya kutosheleza kwa wananchi wote wa Rorya.
Asante sana.